Mheshimiwa Naibu Spika, sina lengo la kumshikia Mheshimiwa Waziri shilingi yake, lakini wakati nazungumza nilisema kwamba kuna baadhi ya elementi nne ambazo ndio raw materials za chupa hizi. Mojawapo ni Vedispa, silica sand, limestone na soda ash. Na nikasema kwamba soda ash tuna import kutokea nje mpaka leo, na Vedispa pia tuna import mpaka leo kwa data ya kutokea wizarani kwake, lakini yeye amesema kwamba hawaimport chochote. Naomba tu maelezo, na kama hana maelezo ya sasa hivi, kama anahitaji kuverify na wizara yake itakuwa vizuri kwa ajili ya kutunza rekodi, vinginevyo sina haja ya kushika shilingi yake.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimshukuru sana Mheshimiwa Askofu Gwajima kwa hoja yake hii. Kama nilivyosema wakati natoa ufafanuzi, Mheshimiwa Naibu Spika, sijapingana na hoja yake. Nimesema katika moja ya viwanda tunavyofanya navyo kazi kwa karibu ni kiwanda hiki cha Kioo Limited, na nikasema nimeipokea hoja yako kwa sababu taarifa tulizo nazo sisi ni kwamba wana import soda ash 2, raw material nyingine wana import, wanachukua kutoka hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama alivyosema, hana haja ya kushika shilingi yangu, ni kuombe tu na kwenda kulifanyia kazi jambo hili ili kuhakikisha lengo ni lile lile la Daktari Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha malighafi zote zinazopatikana hapa nchini zinachakatwa na viwanda vyetu tulivyo navyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante. Fungu hilo linafikiwa.